Mwisho wa siku wanapata shida.
Baada ya kuposti labda kuna any feedback baada ya kuposti kuandika kile ambacho umekiandika?
Viongozi kama ambao wanafanya kazi kwenye Empire wamenipigia simu.
Okay.
Kwa wameniambia niwape mpaka Jumatatu.
Oh, mkwambia uwape mpaka Jumatatu.
Kuna kaka yangu mmoja aliniambia ngoja wameiona, kwa hiyo hawajapendezwa na hichi kitendo.
Mhm.
Kwa hiyo I think mpaka Jumatatu wanaweza kuwa, kwa sababu mwisho wa siku basi ungekuwa wananipa mimi feedback.
Mhm. Mm.
Bana tutakujibu
Yeah.
Mm.
baada ya mwezi, baada ya miezi miwili.
Na sio kukuignore.
Lakini sasa sio kwamba hadi naandika YouTube, natuma kwenye email zenu, natuma kwenye magrupu yenu, hadi mkuu mwenyewe namtumia message anasoma hajibu online.
Mm. Mm. Jibu. Mm.
Nikija kwa Alma tena, naye Alma naye anakuambia utajibiwa. Sasa nitajibiwa, ina maana sasa hela yangu mnaendelea kukata, lakini
Mm. Mm.
Which is not right.
Kwani tatizo lililopo kwenye YouTube yako ni nini? Maana unasema kwamba views wanaoonekana ni tofauti na ambao
ni kwa sababu haiko updated, sio wao bado wanaishikilia.
oh.
Yani viewers pale, yani viewers inaweza kawa watu wamefika 200,000.
Pengine kwa hiyo ni kiufundi zaidi kwa mtu ambaye haelewi, unaweza ukamuelewesha.
Hey, viewers wanaweza kawa wamefika laki. Mfano hii nyimbo yangu ya mwisho niliyotoa.
Mm.
Katika kufanya promotion pia nimeweka hela kwenye YouTube.
Mm.
Si ndio maana yake?
Okay.
Unapokuwa unalipia ads.
Mm.
Kwa hiyo kule wanaweza kuwa wamefika hata viewers mwisho mara kama 190,000 au kama 200,000 wanaweza kufika.
Mhm.
Lakini huko unaweza kuandikia imefika 80,000.
80,000.
Au 90,000.
Do.
Oh, kwao ziada ndo walikuwa
Account ipo, yani iko slow tu.
Iko slow definitely, kwa sababu they're still holding rights zake.
Account tu. Na huwezi kufanya chochote, yani huwezi kwenda kwa, huwezi kufanya kazi na mtu yoyote akakuelewa mpaka uwatoe hiyo MSN, yani hiyo multi network channel.
Yeah. Okay, so I want to know, wamesema kwamba watakurudia on Monday, but response yao ungependelea iwe kama hivi ulivyoandika or ungependelea labda for example wakakupa kwamba tutajirekebisha kwamba tutakuwa tunafanya kazi and you don't want to be with them, what you want is your rights na pesa zako.
Sipo nao tena mimi. Nataka tu haki yangu, hata kama watanidhulumu, hata kama kuna dhuluma ya pesa yangu, basi wanitoe tu. Mimi niendelee kufanya kazi kwa sababu still
wakuachia YouTube account.
Uendelee kufanya.
nina energy, nina muda wa kufanya kazi na watu wengine, nina approachiwa na watu wengine ambao pia wananisupport kweli kindakindaki. Kwa sasa wao tu wangefanya tu binadamu kwamba bana, okay sawa, toka, yani watoe account yako, nao you are free.
Mm.
Sisi hatupo tena, tuhusiki na account yako.
Mm.
Hicho tu ndo ninachokihitaji kutoka kwao.
Na wameshikilia ya YouTube pekee au kuna account nyingine au platforms nyingine?
Yeah. Ya YouTube, ya YouTube.
YouTube peke yake. Oh.
Inaonyesha kabisa pale tu, ukiangalia unaona Empire wako. Wakati mimi sipo Empire tena.
Ah. Okay.
Sasa how come?
Mkataba wako ulikuwa ni wa muda gani?
Miaka miwili.
Miaka 2. Na so far ushafanya nao kazi muda gani?
Since 2023, miaka miwili imeisha.
Imepita miaka miwili.
Ishapita.